Wanaweza pata hizo dawa.
Rosie, nikija kwako, mnahakikisha vipi mradi wenu huu unaendelea kuleta mabadiliko katika jamii?
Tumejenga uhusiano na hawa vijana wenzetu na watu huko mashinani ili tuweze kuendelea kuzungumza nao mara kwa mara, kuwajulia hali wanaendelea vipi, biashara zao zenye walipewa mitaji inaendelea vizuri. Sasa katika huo mwelekeo pia ndio tukaweza kupata nafasi ya kufungua vituo venye vinaongozwa na vijana, kuwapatia vijana wengine usaidizi wa kiafya.
Maureen, nikija kwako, je, ni kwa kiwango gani mmefaulu kwenye jitihada zenu za kampeni hii? Tupe mafanikio yenu.
Naweza sema ni kuwa tumefikia vijana 50% katika eneo la Pwani. Pili, labda naweza sema tulikuja kama vijana wa hizo vikundi 56 tukuwe na tamasha la kila mwaka ambao iliitwa kama Mr and Miss Youth to Youth. Tamasha hili linakutanisha vijana wote wa hizo vikundi 56 na vijana wote ambao tumekuwa tukiwahamasisha katika masuala ambayo tunaongelea katika mwamvuli wa Youth to Youth. Pia kuna wale vijana labda hawakuwa wametimiza masomo yao zaidi. Vijana hawa walipata mtaji ya kuanzisha biashara.
Naam, nikija kwako Eric, kuna changamoto zozote mnazokumbana nazo katika juhudi yenu hii katika jamii?
Kuna maswala kama mnapata mahali vijana hawataki kusikia mambo kuongelea kuhusu ngono, na ni jambo linalotakikana watu wanaongelee na ukweli usemeke. Unapata wengine wana ile haya, na unapata hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu wasipoliongelea hakuna suluhisho.
Labda Rosie, kuna jambo ambalo ungependa kuongezea katika suala la changamoto kwenye kazi zenu?
Ndio. Saa zingine pia inakuwa changamoto kubwa sisi kuweza kufikia vijana wengine ambao wako sehemu za mbali sababu ya uhaba wa fedha, na si eti tunalipwa kufanya hivi, ni ule moyo tu wa kujitolea kutaka kusaidia jamii.
Nikija kwako Eric, tuzungumzie hili swala la maambukizi ya virusi vya ukimwi na afya ya uzazi miongoni mwa vijana Pwani. Tatizo liko wapi?
Nadhani ni utamaduni zetu, watu hawataki kutumia njia ya mpira na pia na hizi njia za kumeza madawa na njia ya kupanga uzazi. Unapata jamii nyingi na kashifu hizo mbinu.
Rosie, kuna taarifa kuwa idadi ya vijana wanaoathirika na ukimwi inaongezeka. Unahisi ni kwa nini inakuwa hivi hapa Pwani?
Kulingana na mimi, nahisi hiyo idadi inaongezeka kwanza kwa sababu eneo hili la pwani kuna utumiaji wa mihadarati kwa sana. Wengine wakishatumia yale madawa, mtu hana akili ya kuweza kufikiria kuhusu afya yake tena akitaka kwenda kufanya ngono. Jambo la pili, nadhani ni wazazi wetu ama jamii kwa ujumla. Hizi vitu ziko, lakini wazazi wetu ama jamii hawana ile nguvu ama uwezo, ama labda wanaona aibu kuweza kukaa chini na vijana wao na kuongea kuhusu jambo hili kwa uwazi. Wengi wao wataonelea ama kupendelea mambo haya waweze kufundishwa shuleni ama kwengineko kule.
Eric, kulingana na wewe unafikiriaje? Unaona serikali imefanya juhudi za kutosha kwenye vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi Kenya?
Serikali imejitahidi. Ukiangalia masuala ya budget, wakisoma budget unaona wametenga pesa nyingi sana katika masuala ya afya, so angalau unaona hapo pia wanajitahidi. Ukiangalia pia kwa kila kaunti pia wamejaribu kutenga pesa za kiafya na pesa pia za kununua madawa za ukimwi.
Maureen, unahisi kitu gani kifanywe kuweza kukabiliana na kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa jamii?
Labda swala la kwanza ni jamii kukubali kuwa ukimwi huko na kukubali kuwa kuna mikakati zingine hawezi pinga kama kutumia mipira. Tukianza kuleta masuala ya utamaduni na dini, labda tukianza kukubali kuwa hizi ni vitu lazima tutumie, labda maambukizi yatashuka. Vijana pia wakihamasishwa zaidi. Kuna wale ambao hawafikiwi kule mashinani.
Rose, tukimalizia na wewe, unawashauri vipi vijana wanaokusikiliza hapa DW?
Ningependa kuhamasisha vijana wenzangu hapo nje wasipuuze kujua kuhusu afya zao na afya za jirani zao, kwa sababu kama hao watu wao wa karibu wakiathirika, hata wao watakuwa waathiriwa.
Msikilizaji, lilikuwa ni kundi moja la vijana hapa Mombasa, Youth to Youth, vijana kwa vijana, linalojihusisha na kampeni ya kuhamasisha jamii kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na afya ya uzazi. Tumesikia mengi kuhusiana na masuala ya afya na vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana hapa Pwani, nikitumai umeelimika vya kutosha. Tulikuwa naye
Rose Akinyi.
Maureen Togom.
Na Eric Pamba.
Na mimi ni wako Fathia Omar kutoka Mombasa, pwani ya Kenya, nikikutakia wakati mwema.